Wametutetemesha mpaka hadi tumepatwa pressure. Hatujawahi kuona mzigo kama huu. Kwa hiyo hiyo hela iliyokaa usoni kwa Simba hii.
Na tunaambiaje? Yanga jana wamekutana na maiti. Sasa wewe utoke hapo kapige monchali bomu. Unategemea nini? Wale sio wamekufa. Tunaambiaje Yanga? Hatuachi kuchukua kombe lolote, sisi tunachukua vyote.
Na hiyo
Tunakomba.
Jana
Kaseke ukiangalia kama Kaseke, utokaji wa Kaseke wa umbali kiasi alivyoenda kumkaba kumfuata golikipa yule kwenda kuchukua kwa Kaseke, ile golikipa kama yule anatakiwa apewe hukumu kabisa, hukumu kabisa nzito, hukumu.
nasemaje? Jana tumeona pila makande na makande yenyewe mabichi, ukitafuna meno yanauma. Leo sisi tumeona pila biliani lina juisi ya tende lenye habat soda ndani yake. Tunakula sisi Waarabu. Asanteni sana.
Sawa, aliyakuwa leo tumeona bila Priani, lakini wekundu wa Msimbazi Simba mmeonekana kukosa magoli mengi, hasa tuseme safu ya ushambulizi wenu umekuwa butu kiasi hiki.
Hapana, sio kweli. Kama ingekuwa butu singepata matokeo kama yale. Nashukuru Mwenyezi Mungu, Kagere amefanya vizuri. Wachezaji wote wamefanya vizuri. Tunawaambia vipi Simba hii haishikiki. Yaani Simba sasa na dawa sumu ya panya. Weka mbali na watoto. Simba hii weka mbali na watoto. Tunawaambiaje jamani? Tumetoka kujeruhiwa. Tunakuja kwenye ligi tunachukua, FA tunachukua. Tunaambia vipi? Tarehe 3 wakae katikati, tunapita mabingwa. Watupigie makofi.
Hodi hodi
Nagonga hodi, namtaka mama mwali aje mwaga mlo.
mchele.
Hodi hodi, nagonga hodi.
Namtaka mama mwali aje kumwaga mchele.
Hodi hodi, nagonga hodi, namtaka mama mwali aje mwaga mchele.
Namtaka mama injinia aje kumwaga mchele. Namtaka Mshindo Msolwa aje kumwaga mchele.
Namtaka mama. Hodi hodi, nagonga hodi.
Namtaka mama Yanga aje kumwaga mchele.
Hodi hodi, Senzo.
Habari ndio hiyo. Namtaka mama Senzo aje kumwaga mchele.
Namtaka mwaga mchele. Hodi hodi, namwoga hodi.
Tunawapa salamu, tutakutana.
Wape salamu. Hiyo sasa wanasema wape salamu. Sasa tunawapa salamu.
Kwanza hongera, umependeza sana, unawaka, sio mchezo.
Asante sana dada. Asante sana. Ni Simba.
Ni nini?
Ni Simba.
Ni nini?
Simba.
Bwana amepata goli tatu dhidi ya Dodoma Jiji, goli tatu ambazo zinawapa nafasi ya kwenda katika hatua ya nusu fainali na mnakutana na Azam katika hatua hiyo ya nusu fainali. Kwanza una kipi hasa cha kuzungumza katika ushindi ambao umepata siku ya leo?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi ambao tumeupata siku ya leo. Ni ushindi mzuri ambao wao wenyewe wategemea kwamba siku ya leo watatufunga ili kusudi waweze kufuzu kwenda nusu finali. Lakini tunashukuru Mungu, timu yetu imeweza kufanya vizuri, tumeweza kufuzu kwenda nusu finali kucheza na Azam.
Tutegemee Simba katika hatua ya fainali?
Yeah, finali tutapita.
Sawa, hivi ikitokea fainali mnaenda kukutana na mtani. Simba kama Simba atabeba kweli FA au itakuwa kama Mapinduzi kule visiwani?
Mimi ninachoomba watani waache kukimbia. Siku tutafunga mageti kwa kufuli, hawatakimbia. Tunachoomba wasikimbie, tukikutana nao kwenye finali wakubali yote
Wakubaliane na yote.
na yote.
Sawa.
Wasikimbie.
Lakini leo Simba mmepiga mpira mwingi ndio, lakini mlikuwa mnafika katika goli la Dodoma Jiji, shoot on target nyingi, lakini magoli matatu peke yake. Safu ya ushambuliaji ya Simba ina nini safu ya ushambuliaji?
Safu ya ushambuliaji haina matatizo sana, ni mpira. Na mpira ni matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kusuluhu, pia kuna kufungwa. Lakini tunamshukuru Mungu kwa zile goli tatu ambazo tumezipata. Tunamshukuru Mungu kwa maana ndizo zilizotufanya tufike tuweze kufuzu kwenda nusu finali.
Swali la kizushi, kuna mtu nilimsikia ananiambia Simba hakuna piskali.
Unaziona lakini umeziona ngapi tangu umeanza kupita hapa?
Ndio mwambie mimi sipo. Nishajitoa tena hapa.
Simba kuna piskali. Yeah.
Akizitaka azifuate wapi?
Akizitaka zipo.
Azifuate wapi?
Zipo.